Linalotolewa katika viwanja hivi basi ni neno ambalo linakwenda kuleta ukombozi katika maisha yetu, lakini zaidi sana ni neno ambalo linalotuandaa ili tuweze kumlaki Bwana Yesu mawinguni atakapokuwa akirudi kuwachukua watakatifu wake. Kwa hiyo tunawaomba tuendelee kusikia neno la Bwana kutokea katika viwanja hivi, kwa sababu neno hili linakwenda kututakasa. Na kabla tujaanza kipindi cha wakati huu ambacho ni kipindi cha afya, tunaomba tusimame pale tulipo, basi tuweze kupata ombi. Baba yetu na Mungu wetu uliyeko juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ni wakati mwingine ambapo tunahitaji kuanza vipindi vyetu. Ni kipindi cha afya ambacho kinafuata sasa. Bwana, tunaomba ukatubariki, tunaomba ukatuongoze tunapokuwa tukisikiliza vipindi hivi. Bwana Mungu wetu, tunaomba kuwe na usikivu, kuwe na utulivu wakati ambapo neno lako linakwenda kutolewa na mtumishi wako. Mpatie mtumishi wako maneno ambayo ataongea na watu wako, na zaidi sana tuweze kuisikia sauti yako. Asante kwa sababu utatenda. Tunaomba hayo ni katika jina lake Yesu, amina. Basi tunapoanza kipindi chetu cha afya jioni ya leo, nimkaribishe Samuel Tangasi ambaye atatuletea somo jioni ya leo. Karibu.
Shukrani sana mzee wangu, nashukuru sana. Basi nipende kukaribisha tena ndugu msikilizaji, na tunapoendelea na vipindi vyetu katika hii mikutano, nikukumbushe tu kidogo vitu ambavyo tulijaribu kupitia kwa siku ya jana. Jana tulijaribu kuona kwamba tunapozungumzia habari ya afya tunazungumzia nini, tunamaanisha nini, lakini tuliona pia ugonjwa ni nini hasa, ambapo kwa ufupi tu tuliona kwamba ugonjwa ni mwingiliano au ukiukwaji wa utendaji kazi wa kawaida wa mwili kiroho pamoja na kiakili, ambao unapelekea kuonekana kwa dalili na ishara fulani. Lakini kuna vitu vya msingi sana ambavyo tuliviangalia kwa siku ya jana. Tuliangalia ni hatua zipi za kwanza kabisa ninazopaswa kuzifanya mara tu ninapohisi kuumwa, ninapohisi maumivu ya aina yoyote. Hatua za kwanza ni zipi? Tuliona hatua ya kwanza ilikuwa ni kutafuta chanzo cha tatizo lako. Kwa hiyo unapohisi kichwa kinauma, unahisi maumivu fulani, badala ya kukimbilia kujigonga na panado, basi tafuta kwanza chanzo ni nini. Lakini tuliona jambo lingine ni kurekebisha mazingira ambayo si salama kwa afya yako. Lakini tuliona jambo la tatu ambalo ni kubadilisha mtindo mbovu wa maisha ambayo inawezekana ndio chanzo. Lakini jambo la mwisho tuliona ya kwamba unapaswa kusaidia mwili wako kujiponya wenyewe. Tuliangalia kwa uzuri ni kwa namna gani Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu, kwa namna ambavyo mwili wenyewe unaweza kujiponya. Tuliona ni kwa namna gani kuna nyakati tumeumia tukiwa mapolini, tukiwa maeneo ambapo hamna hata hospitali, hamna vidonda, no, hamna dawa za aina yoyote, lakini vidonda vikapona bila kutumia dawa ya aina yoyote. Huo ni ushahidi tosha ya kwamba mwili una namna yake ya kujiponya. Sasa hiyo namna aliyeiweka ni nani? Aliyeiweka ni Mungu yeye mwenyewe. Baada ya kumaliza hilo, mwishoni kabisa tukaona ya kwamba leo tutakwenda kuangalia daktari bingwa kuliko wote. Lakini sambamba na kuangalia daktari bingwa kuliko wote, tutaona na muuaji bingwa kuliko wote, ambaye huyu muuaji pia ni muuaji mahiri, lakini bado yuko huru hata sasa, anaendelea kuzurura mtaani, anaendelea kuangamiza maisha ya watu. 90% ya magonjwa tunayougua kipindi hiki au kizazi hiki yanatokana na mtindo wa maisha tuliouchagua sisi wenyewe, aidha kwa kujua au kutokujua, lakini sisi wenyewe ndo tumeuchagua. Kuna baadhi ya magonjwa mbalimbali ambayo yanausumbua sana ulimwengu kwa sasa hivi. Nikitolea mfano, kuna habari ya changamoto ya homoni kutokubalansi. Kwa kipindi hiki limekuwa ni tatizo kubwa sana, na wahanga wakubwa ni akina mama, kina dada zetu, na hizi dalili huonekana hasa pale kwenye zile siku tunaita siku zao, ambapo mabinti wengi kwa asilimia kubwa inapofikia wakati wa kuingia, wanaita kuingia mwezini, umekaribia, inafika wakati mtu anatamani ikiwezekana hata asingezaliwa. Kinachomfanya awaze hivyo ni nini? Ni maumivu makali anayokutana nayo kwa wakati huo. Lakini sambamba na hilo, wapo mabinti wazuri, kina dada wazuri ambao miili yao kimsingi haiko katika utaratibu uliotulia. Nasema hili kwa mfumo huu ya kwamba nyakati zao za kuingia mwezini ziko tofauti tofauti, haziendi kwa utaratibu, kiasi kwamba anaweza akaenda mwezi huu akakaa miezi kadhaa bila kuona siku zake, alafu ikatokea akaenda mara moja. Lakini hata inapotokea akaona siku zake, bado kunakuwa kuna changamoto nzito sana ya maumivu makali. Lakini kuna wakati kuna habari ya damu kutoka kupita kiasi. Hizi zote ni changamoto ambazo zinawakumba watu, ambazo kimsingi chanzo chake kikubwa ni tatizo la homoni kutokuwa katika usawa, ambalo kwa asilimia kubwa limepelekewa na mtindo wa maisha ambao tumeuchagua. Tutaona kwa uzuri. Lakini kuna magonjwa kama saratani. Kimsingi ni magonjwa ambayo yanatokana na mtindo wa maisha ambao sisi wenyewe tumeuchagua kuishi. Kuna vitu kama kisukari. Huu ni ugonjwa ambao ni maarufu sana kwa kipindi hiki na unasumbua wengi kiasi kwamba wapo wengi ambao hadi sasa wamekatwa miguu, wengine wamekatwa matiti, lakini wapo wengine ambao wanaendelea kuteseka hata sasa wakihudhuria kliniki mbalimbali mahospitalini kila kukicha. Lakini chanzo chake kikubwa ni nini? Utakuta ni mtindo wa maisha ambao sisi wenyewe tumeuchagua. Tutaendelea kuelekezana kwa uzuri mtindo huo ni upi. Lakini kuna changamoto kama UTI. Ni changamoto kubwa sana kwa kipindi hiki, inasumbua wengi na wengi wamekuwa wakirudi mahospitalini mara kwa mara. Ametumia dawa kiasi cha kutosha, lakini anakaa siku mbili, ya tatu anarudi pale pale. Yote haya ukifuatilia kwa uzuri utakuta ni changamoto ya mtindo wa maisha. Kuna vitu kama typhoid, pressure, upungufu wa nguvu za kiume. Haya yote ni matokeo ya mitindo ya maisha ambayo tumeichagua. Kuna changamoto ya kwa kipindi hiki, hapo nyuma ikawa inaitwa ni changamoto ya wanaume wadaa waliokuwa wanakula chipsi na vyakula vingine vingine vilaini laini, lakini sasa hivi hata Wadodoma nao wako humo, na hii changamoto imewakumba wengi kiasi kwamba tulizungumza juzi kwa ufupi ya kwamba tunawaza huenda kufikia sensa ya 2032 tunatarajia kuona idadi ya watu inapungua badala ya kuongezeka. Kwa maana hiyo basi, ni muda mrefu kiasi gani utaishi na utakuwa na afya kiasi gani inategemeana sana na sababu zifuatazo. Urefu wa maisha ambao utakuwa nayo, actually Mungu ndiye anayepanga, lakini wewe una nafasi kupitia uchaguzi wako kama ambavyo tulisema katika somo la kwanza kabisa. Inategemeana sana na hizi sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, inategemeana sana na kile tunachokula. Kwa hiyo kile ambacho unakula, ambacho unakiingiza kwenye mwili wako, kina uwezo wa kuamua utadumu kwa muda gani na ukiwa na afya ya aina gani. Lakini jambo la pili, mazoezi tunayofanya. Je, huwa unapata muda wa kufanya mazoezi au hakuna kabisa? Hiyo ni sababu mojawapo ambayo pia inaamua utakuwa na afya kiasi gani Na unaweza ukadumu ukiwa na afya kwa muda gani. Jambo la tatu ni sumu tunazoingiza kwenye miili yetu au kwenye akili zetu. Kimsingi kuna sumu nyingi sana ambazo tunaziingiza kwenye miili yetu bila hata sisi wenyewe kujua. Makemikali mbalimbali ambayo tunadumbukiza kwenye miili yetu, iwe ni kwa unywaji wa pombe, kwa uvutaji wa sigara na namna zingine mbalimbali, vyote hivyo vinachangia sana katika kudhoofisha miili yetu, kiasi kwamba kwa kipindi hiki unaweza ukakuta kijana wa miaka 20 na ukimwangalia ni sawasawa na mzee wa miaka 60, ili hali mbele yangu hapa kuna mzee wa miaka 60 na ukimwangalia ni kama kijana tu wa miaka 40 hivi. Kwa hiyo hiyo nayo ni sababu mojawapo ambayo inaweza ikaamua utakuwa na afya kiasi gani na unaweza kuishi kwa muda gani. Jambo la nne ni usalama au utulivu katika akili zetu. Una amani kiasi gani? Wazungu wanaita peace of mind. Akili yako imetulia kwa kiasi gani? Wapo wengine ambao muda wote maisha yao yote ni misongo ya mawazo, misongo na misongo, kila kukicha ugomvi na ugomvi. Hakuna hata muda ambao akili inaweza ikatulia. Hii nayo ni changamoto pia. Lakini jambo la tano ni vinasaba tunavyorithi kutoka katika koo zetu au wazazi wetu. Sasa ukiangalia hii sababu zote tano, sababu nne zimejengwa kwenye mtindo wa maisha. Yaani mimi mwenyewe ndo na uwezo wa kuamua aidha nibadilishe hii hali au niache kama ilivyo. Kasoro hii sababu moja ya tano ambayo kimsingi naweza kusema iko nje ya uwezo wako, ambayo ni sababu ambazo ni za kurithi. Sasa mtindo wa maisha ni nini hasa? Tunapozungumzia mtindo wa maisha tunamaanisha nini? Kwa lugha rahisi naweza kusema ni jumla ya vile tunavyoviingiza kwenye miili na akili zetu na namna vinavyotumika. Hebu kutumia lugha rahisi kwamba tunapozungumzia mtindo wa maisha tunazungumzia jumla ya vitu ambavyo tunaviingiza kwenye miili yetu na kwenye akili zetu, lakini baada ya kuingia tunaangalia na namna ambavyo hivyo vitu vinatumika. Kwa mfano, kuna watu wamezoea ni ulevi ndio mtindo wao wa maisha, wamezoea hivyo, hawafanyi mazoezi, ni watu wa misongo ya mawazo, ni watu wa kuhifadhi chuki na hasira mioyoni mwao. Hii yote ni namna ya maisha ambayo kwa sehemu fulani inaweza ikakupelekea ukawa na afya njema au ukawa na afya mgogoro. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya daktari bingwa kuliko wote, tunazungumzia ni mtindo wako wa maisha. Na tunapozungumzia muuaji wako bingwa kuliko wote, ni mtindo wako wa maisha pia, kwa sababu asilimia kubwa ya changamoto ambazo zina waathiri watu, zinaua watu kwa kipindi hiki, chanzo chao kikubwa ni kwenye mtindo wa maisha hapo hapo. Kuna takwimu nikajaribu kuziangalia hapa hivi jana juzi, nikaja kukuta takwimu zinaonyesha kwamba ugonjwa wa moyo unaongoza kwa kuua watu dunia nzima. Hiyo takwimu ikajaribu kuonyesha kuna watu karibia milioni 7, kwa kuna grafu ikawa imechorwa, karibia milioni 7 kwa mwaka duniani, dunia nzima wanapoteza uhai kutokana na magonjwa ya moyo. Lakini ukiangalia magonjwa ya moyo kwa asilimia kubwa chanzo chake ni nini? Ni mitindo ya maisha ambayo tuko nayo. Kaa na wazee wa zamani waulizie kama hizo shida zilikuwepo. Inawezekana zilikuwepo kweli, lakini ni kwa asilimia ndogo sana ukilinganisha na kipindi hiki ambacho tunacho hivi leo. Sasa zipo kanuni 8 za afya ambazo ndo msingi wa afya zetu. Leo tutakwenda kuzipitia kwa ufupi. Kimsingi hizi kanuni, ikiwezekana hapo ulipo, shika kalamu yako, shika daftari lako, ukizinoti hizi kwa makini, changamoto yeyote ya kiafya uliyo nayo inasababishwa kutokana na kukiuka hizi sheria, lakini pia unaweza kuitatua kutokana na kuendana na hizi sheria. Iwe ni changamoto ya hormone imbalance, Inayopelekea mizunguko isiyo na utaratibu maalum, iwe ni changamoto ya kwenye mifumo ya uzazi, iwe ni changamoto ya presha, kisukari na magonjwa mengine mbalimbali, yote msingi wake uko hapa. Kwa hiyo ukiweza kuzishika kwa umakini ukaendana nazo kama inavyohitajika, kama nilivyosema, tutaelekezana kwa uzuri na kwa utaratibu wiki nzima, zitakuwa na msaada mkubwa sana kwako, kwa maana zenyewe zinatumika ni kama kioo ambapo kupitia kwazo naweza kugundua nimekosea wapi, na mara naweza kugundua nimekosea wapi mara ninapohisi kuumwa, na ninaporekebisha hapo nilipokosea, moja kwa moja nitarudi kwenye hali ya kawaida na kuendelea na maisha nikiwa na afya iliyo njema. Hizi kanuni tulizungumza kidogo jana, lakini hatukuzitaja kabisa. Tukasema masomo yanayofuata tutazungumzia. Sasa wakati wake umetimia. Kanuni ya kwanza kabisa kati ya hizo 8 ni lishe bora. Na hii kanuni utaikuta katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na lile fungu la 29, ambapo Mungu baada ya kumuumba mwanadamu akampatia maelekezo ya chakula bora kinachomfaa ni kipi. Utasoma hilo fungu kwa wakati wako, ni Mwanzo 1:29. Sasa katika habari ya lishe bora kuna vipengele mbalimbali ambavyo tutavizingatia. Cha kwanza tutaangalia unakula nini, lakini hicho unachokula kimeandaliwa kwa namna gani, lakini hicho unachokula unakula kwa utaratibu gani, kwa sababu kuna taratibu maalum za kula. Lakini unakula wakati kinanisaidia kunipatia afya iliyo njema au kinanisaidia kuniangamiza. Vyote tutaviangalia kwa sehemu hiyo, na leo hatutakwenda kiundani, lakini kuanzia Jumatatu bila shaka tutaanza kuviangalia hivi vitu kwa uzuri. Na kanuni ya pili ni mazoezi. Mazoezi, kimsingi mazoezi ni kitu ambacho ni kidogo sana na cha kawaida sana, kiasi kwamba wakati mwingine ni rahisi sana kukipuuza, lakini unaweza kukipuuza kwa sababu haujajua faida zake. Lakini ikitokea ukajua faida za mazoezi, naamini ni kitu ambacho utaendelea kukidumisha katika maisha yako. Nikupatie tu mfano rahisi kwa mabinti ambao wana hii changamoto ya siku zao kutokuwa na wakati maalum, kutokwenda kwa utaratibu ulio sahihi, na changamoto zingine katika mifumo ya uzazi, na kuhakikishia kwa kufanya mazoezi tu yatakusaidia kurekebisha kila kitu kwenda sawa na hatimaye kujikuta unaona siku zako katika utaratibu ulio sahihi. Mazoezi pia yana faida nyingi. Changamoto za moyo ambazo kwa asilimia kubwa tunakutana nazo zinaweza kutatuliwa kupitia kufanya mazoezi. Zipo sababu zingine za kufanya, lakini mazoezi ni sababu mojawapo ambayo ina msaada mkubwa katika kutatua hizi changamoto, sambamba na kuyeyusha mafuta mbalimbali ambayo yanaganda aidha kwenye kuta za viungo mbalimbali. Tuliona juzi baadhi ya vyakula ambavyo vina mchango mkubwa kwa kusababisha mafuta yanayoganda kwenye kuta za viungo kama moyo, figo na mapafu. Lakini kupitia kufanya mazoezi unaweza ukajiokoa na janga la namna hiyo. Lakini mazoezi yanasaidia kuimarisha mifupa. Mazoezi yanasaidia kuweka mwili sawa. Kuna wakati tunahisi kuwa na homa za ajabu ajabu ambazo hata hatujui zimetokana na nini, lakini kupitia kufanya mazoezi inatosha kabisa kuweka mwili wako katika hali ya kawaida. Kanuni ya tatu ni maji. Kanuni ya tatu ni maji. Ya kwanza tumesema lishe bora, ya pili tumesema mazoezi, na ya tatu ni maji. Hiyo ya mazoezi tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 15, ambapo Mungu alitoa agizo kwamba mwanadamu anapaswa kuitunza bustani pamoja na kuilima. Kwa hiyo kitendo cha kuilima ilikuwa ni fursa mojawapo ambayo Mungu akawa anatupatia kwa ajili ya kufanya mazoezi. Licha ya kwamba kipindi hiki kulima tunaona kama ni ushamba, Lakini Mungu aliweka hiyo kwa makusudi maalum. Sambamba na hilo, mazoezi yaliyo bora zaidi ukiweza ni yale ambayo karibia kila kiungo cha mwili wako kitatikisika. Karibia kila kiungo cha mwili wako kitatikisika. Hata hizo fangasi zinazokusumbua hazitaweza kubaki kwenye mwili wako. Lakini cha kuongezea pia kwenye mazoezi hapo, kuna watu wamekuwa wakijaribu kufanya mazoezi wakikimbia barabarani. Unakimbia barabarani, unapishana na malori, unapishana na magari, unakimbilia kwenye maeneo ambayo yamejaa maviwanda na moshi, na unakimbia katika maeneo hayo ukiamini kabisa kwamba wewe unafanya mazoezi. Ni kweli unachofanya ni mazoezi, lakini unajitengenezea hatari kubwa katika mfumo wako wa upumuaji, kwa sababu unapokuwa unafanya mazoezi, tambua mwili unahitaji oksijeni ya kutosha, na mazingira unayokimbilia huwezi kupata hiyo hewa ya kutosha. Kwa maana hiyo sasa unajitengenezea mazingira ya mwili wako kwa ujumla hadi ubongo kukosa hewa ya kutosha, na matokeo yake tunatarajia siku kadhaa zijazo tukuone ukihangaika na magonjwa mbalimbali pamoja na kiharusi na changamoto zingine za kiafya. Kanuni ya tatu ninasema ni maji, ambayo yenyewe utasoma kwa Mwanzo sura ya 2 fungu la 10, lakini utaangalia Mwanzo sura ya 1 kwenye fungu la 2 pale ambapo Mungu mwenyewe, Biblia inatuambia kwamba Roho wa Mungu alikaa kwenye vilindi vya maji. Na toka Biblia iandike hivyo ya kwamba Roho wa Mungu alikaa kwenye vilindi vya maji, sijawahi soma fungu la aina yeyote linaloniambia ya kwamba yule Roho aliyekuwa amekaa kwenye vilindi vya maji ameondoka. Kwa hiyo kupitia unywaji wa maji kuna uponyaji mkubwa sana, na kwa kushindwa kunywa maji unajitengenezea mazingira hatarishi sana. Tuliona kwa ufupi hivi jana kama sikosei, ya kwamba kinywaji pekee cha maana na cha msingi ambacho unaweza kukitumia ni maji. Vingine vyote hivyo tupa huko. Maji ni kinywaji kilicho cha msingi zaidi, na kunywa kwa utaratibu. Naamini huko mbeleni tutakuja tuziangalie kiundani. Yanapaswa kunywa kwa utaratibu. Kunywa maji mengi kwa utaratibu maalum. Usichukue lita moja ukanywa yote kwa wakati mmoja. Utaenda chooni utayamaliza yote na mwili utabaki hauna maji. Kwa hiyo kunywa maji kidogo kidogo, lakini mara nyingi kwa siku nzima. Sambamba na hilo, kumbuka na kuoga. Maji yana msaada mkubwa sana, hasa pale unapooga. Kuna wakati unaweza ukawa unajihisi umechoka, unajihisi kuishiwa nguvu, lakini ukibahatika kupata maji ya mazuri ukaumwagia mwili wako na hayo maji, amini, utarudi kwenye hali yako ya kawaida ukiwa na utulivu wa akili thabiti. Kwa hiyo kanuni ya tatu tunaangalia habari ya maji. Kanuni ya nne ni mwanga wa jua. Mwanga wa jua. Hili jua ambalo linatuwakia kila siku, kimsingi Mungu hakuliweka kwa bahati mbaya, bali aliliweka akiwa na makusudi maalum. Nikitolea mfano, hili jua lisingekuwepo, hata hii mimea tusingekuwa nayo. Huu kijani ambao tunauona kwenye mimea usingekuwepo, kwa sababu mmea ili uweze kujitengenezea chakula chake unahitaji mwanga wa jua kwa ajili ya kukamilisha hilo zoezi. Sasa sisi pia tunategemea mimea. Achana na hilo, miili yetu yenyewe inahitaji mwanga wa jua ili kuweza kufanya shughuli zake kwa usahihi zaidi. Kuna reaction mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye miili yetu. Kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye miili yetu. Hizi shughuli zinahitaji nguvu kwa ajili ya kwenda kuziendesha na kuzisukuma. Sehemu mojawapo ambapo mwili unajipatia hiyo energy, hiyo nguvu, ni kupitia mwanga wa jua. Lakini sambamba na hilo, kuna kitu tumejifunza darasa la 4 ya kwamba mwanga wa jua unatusaidia kutupatia vitamin D, na nikikosa vitamin D nitapatwa na matege. Kwa hiyo mwanga wa jua pia una faida zake kwa mfumo huo.
Lakini kanuni ya tano ni kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Kanuni hii utasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 16 na 17, ambapo Mungu baada ya kuwaweka Adam na Hawa katika bustani ya Eden akawapatia maelekezo ya kwamba hivi vyote mnaweza kutumia, lakini hichi hampaswi kutumia. Kwa hiyo hiyo ikawa inajaribu kutuonyesha kwa jinsi gani ya kwamba kuna haja kubwa ya kuwa na kiasi katika kila jambo tunalolifanya. Tunapaswa kuwa na kiasi katika chakula ambacho tumeona hapo mwanzo, tunapaswa kuwa na kiasi. Lakini katika mazoezi pia tunapaswa kuwa na kiasi. Katika matumizi ya maji, ya mwanga wa jua na vitu vingine katika maisha yetu tunapaswa kuwa na kiasi. Shughuli ambazo tunazifanya ni lazima tufanye kwa kiasi. Usifanye kupita kiasi ukajikuta katika hali ya kujiumiza na kujitengenezea matatizo yaliyo makubwa zaidi. Kwa hiyo kiasi ni kitu ambacho ni cha msingi zaidi. Lakini sambamba na hilo, kwenye habari ya kiasi tunazungumzia na vile vitu ambavyo unaona kabisa hupaswi kutumia, kwamba vina madhara katika mwili wako, acha usivitumie. Hiyo ndio kiasi yenyewe, kwa sababu unavyoendelea kuvitumia ndivyo unavyoendelea kujiangamiza mwenyewe. Kuna vitu ambavyo ni hatarishi, kwa mfano unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara, ambavyo kwa asilimia kubwa ni chanzo kikubwa cha matatizo ya ini na ini kushindwa kufanya kazi yake. Lakini sambamba na hiyo ni chanzo kikubwa cha magonjwa kama TB au kifua kikuu, lakini ni inahusika kwa asilimia kubwa katika uingizaji wa sumu mwilini, na kadri unavyoongeza sumu mwilini ndivyo unavyoendelea kuangamiza viungo mbalimbali katika mwili wako. Kwa hiyo tunaposemea habari ya kuwa na kiasi, moja kwa moja tunazungumzia kuacha vitu ambavyo si salama kwa afya yako. Biblia imetupatia maelekezo mengi, utumie kipi, uache kipi, ufanye kipi, uache kipi. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kustiki kwenye Biblia na kuendelea kuyafuata maagizo ambayo Mungu ametuwekea. Hiyo ilikuwa ni kanuni ya tano. Kanuni ya sita ni hewa safi. Hewa safi ni ya msingi sana. Kiuhalisia unaweza ukakaa siku 2 au 3, 4, 5 hata 40 bila kula, lakini huwezi kukaa hata kwa dakika moja bila hewa. Ni uhalisia ambao uko wazi. Kuna watu wameshawahi kufunga hadi siku 40, wapo siku 7, 8. Kwa kawaida kwa habari ya chakula tunasema mtu akikaa bila kula chochote kwa siku kuanzia 7 hadi 8, nadhani zinatofautiana. Mwanamke kitu kama anaweza akazidisha kidogo bila kula na akaendelea kusurvive, lakini kwa sisi wa kiume siku huwa zinapungua kidogo. Hiyo ni kwa habari ya chakula, unaweza kukaa kwa muda mrefu. Lakini tukizungumzia kwa habari ya hewa, ukikosa hewa ndani ya muda mfupi, moja kwa moja tunatarajia tukukute ukiwa marehemu. Na ikitokea umekosa hewa kwa muda fulani tukakukuta bado uko salama, bado uko mzima, itabidi tukae naye chini tukuulize vizuri nini kimetokea hadi ukaendelea kuwa salama. Kwa hiyo hewa safi ni ya msingi sana, na hewa ambayo tunapaswa kuivuta ni oksijeni peke yake, na hewa ambayo tunaitoa ni carbon dioxide. Na ndio maana nimetoa tahadhari kwa habari ya mazoezi kwa wale ambao wanafanya mazoezi sambamba na barabara, wakifuatana na barabara, wakijaribu kuwaonesha watu kwamba wanafanya mazoezi ili hali wakijiangamiza wenyewe katika mifumo yao. Kanuni ya saba, nimesema ziko 8. Kanuni ya saba ni pumziko. Na kwenye habari ya pumziko utakuta katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 3, ambapo utakuta na habari za Sabato zinazungumziwa hapo. Biblia inasema ya kwamba Mungu alifanya kazi kwa muda wa siku 7. Baada ya kufanya kazi kwa hizo siku 7, no, kwa muda wa siku 6.
Baada ya kufanya kazi kwa hizo siku sita, ilipofika siku ya saba Mungu akaacha kufanya kazi zake zote. Biblia inatuambia Mungu akapumzika. Kwa hiyo habari ya pumziko ni kitu ambacho ni cha msingi sana katika maisha yetu. Ni kweli tuna shughuli mbalimbali tunazifanya. Ni kweli inawezekana tukawa tuko bize sana na mambo mengi ya ulimwengu huu, lakini licha ya kuwa bize kiasi hicho, tambua bado mwili wako unahitaji muda kwa ajili ya kupumzika. Na ndio maana kwa kutambua hichi kitu, Mungu aliamua kuweka siku nzima kwa ajili ya pumziko. Na ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kutambua hicho, kuna habari ya kutunza Sabato ambapo wanakaa kwa muda wa siku nzima bila kujishughulisha na shughuli zao za aina yoyote. Hii inajaribu kuonyesha ni kwa jinsi gani ya kwamba wanarejea katika kile ambacho Mungu amekiagiza, ya kwamba fanya mambo yako yote kwa muda wa siku sita, lakini siku ya saba achana na mambo yako, pumzika, upe mwili nafasi kwa ajili ya kujijenga upya. Lakini sambamba na kupumzisha miili yetu, matumbo nayo yanahitaji kupumzika. Ni kweli tumekumbuka kupumzisha miili yetu, tukalala, tukasinzia, tukafanya kazi, tukakaa kwenye vivuli, tukapumzika. Lakini ni mara ngapi umekumbuka kulipumzisha tumbo lako? Kimsingi asilimia kubwa huu utamaduni hatuna. Lakini kwa kushindwa kupumzisha matumbo yetu imeonekana kuwa ndo chanzo kikubwa changamoto mbalimbali, mfano vidonda vya tumbo. Kuna watu hata sasa ninapoongea wana vidonda vya tumbo vya kudumu miaka 10, miaka 20, 30, na ameshafanya kuwa kama sehemu ya maisha yake. Lakini changamoto ni nini? Tunarudi kule kule kwenye mtindo mbovu wa maisha. Taratibu tutaelekezana, na ikiwa unahitaji ushauri pia tunaweza tukaonana, kwa sababu naamini muda hautatosha kwa ajili ya kuelezea hizi kanuni kiundani zaidi. Kanuni ya 8 ni imani kwa Mungu. Ni ya 8 na ya mwisho ni imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu ni kitu cha msingi sana. Kimsingi kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatuzunguka, zinatusumbua akili zetu. Sasa tatizo la kiakili, changamoto yako ya kiakili tuliona kwenye somo la kwanza, kwa sehemu kubwa inaweza kuathiri hali yako ya kiroho, lakini inaweza kuathiri mwili wako. Na ndiyo maana kuna watu wanapokuwa na misongo ya mawazo ya mara kwa mara, iwe ni mwanamke ambaye umeteswa sana na mume wako, mwanaume ambaye mume wako anakusumbua sana, umeteseka sana na misongo ya mawazo, kwa asilimia kubwa tutakukuta ukiwa na afya mbovu sana. Lakini ukiwa na imani thabiti kwa Mungu, ukamwamini Mungu ya kwamba yote yanawezekana kupitia yeye, hata yale ambayo unaona ni magumu kwake, ukaamini kabisa ya kwamba kwa Mungu ninaye muamini yote yanawezekana, utakuwa na utulivu wa akili, na baada ya hapo utakuwa umeusaidia mwili kwa sehemu kubwa sana kuweza kujiponya na kuweza kujiokoa dhidi ya maradhi mbalimbali. Kwa hiyo hizo ni kanuni 8 kwa ufupi, lakini kuanzia Jumatatu tutaziangalia baadhi kiundani. Lakini ukizishika hizo, ukizitumia kwa uzuri, ukamwomba Mungu, nina imani kabisa changamoto yoyote uliyo nayo, baada ya muda utakuwa salama. Mungu awabariki. Na hapo ndo mwisho wa somo letu. Karibu mwenyekiti. Basi niwalike sote tusimame tupate ombi. Asante Baba Muumbaji Mfalme, asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa haya machache ambayo umetujuza siku ya leo. Jina lako litukuzwe. Masaa haya tunakwenda kuahirisha hichi kipindi na tunakwenda kuanza kipindi kingine. Roho yako Mtakatifu akaendelee kuwa pamoja nasi, ili yote atakayonenwa mahali hapa yakawe sawa sawa na mapenzi yako na yakalenge katika wokovu wa wana wako. Naomba haya nikiamini jina la mwanao Yesu Kristo, amina.